Yes bana, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2020 tulikusogezea taarifa kuhusiana na tukio ambalo lilitokea Arusha kule kata ya Kimandolo, tukio la kuteketezwa kwa moto kwa ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, swala ambalo lilizua taswira tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na wanasiasa, kila mmoja alizungumza kwa nafasi yake. Bana, hapa ndani ya G Media TZ siku ya leo nimekusogezea taarifa kama ambavyo imetolewa na jeshi la polisi kuhusiana na wale ambao wamehusika moja kwa moja na ambao wamekamatwa mpaka kufikia muda huu. Lakini achilia mbali na hilo, pia hapa hapa nimekuwekea video clip ambayo inamuonyesha mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa sasa amesimamishwa kuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho, akizungumzia swala hilo pia la uteketezwaji wa moto wa ofisi. Bana, kwa mujibu wa Tundulissu, kwa kile ambacho amekizungumza nimekuwekea hapa, ila kwa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi ni kwamba mpaka sasa imekamata watu watatu ambao wanahusishwa na tukio la uchomaji wa moto ambao lilitokea tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 9:30 usiku na hapo ikielekea asubuhi, na ambao amekamatwa hadi kufikia muda huu ni Deogratias Agustino ambaye alikuwa mlinzi wa ofisi, Leonard Cuthbert ambaye alikuwa ni dereva wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini achilia mbali na hilo, kuna mwingine anayefahamika kama Prosper Masatu ambaye ni afisa uhamasishaji wa Chadema. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na polisi ni kwamba wawili kati ya watatu waliokamatwa moja kwa moja ni wahusika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mlinzi wa ofisi mpaka leo hii haijabainika kwamba kwa upande wake alikuwa ni chama gani, lakini hawa wawili ambao ni Leonard Cuthbert pamoja na Prosper Masatu moja kwa moja unawaona wako katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako Leonard Cuthbert ni dereva na Prosper Masatu huyu ni afisa uhamasishaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata ya Kimandolo, tukio ambako lilitendeka. Lakini kwa mujibu wa Tundulissu amepingana na taarifa za polisi kama ambavyo zimetolewa, na kikubwa ambacho pia kilitokea siku za nyuma ni kwamba mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka Arusha alijitokeza hadharani kabisa na kuzungumza kwamba tukio la uteketezaji wa moto ofisi hiyo lilikuwa ni swala ambalo lilipangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla ya kuhamia CCM kwa jinsi ambavyo alidai yeye mwenyewe, kwani kwa sasa yuko katika Chama cha Mapinduzi, alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na anasema alikuwa ni moja ya watu ambao walihusika katika upangaji wa tukio hilo. Na mimi na imani katika mitandao ya kijamii umebahatika kukutana na clip ya jamaa huyo ambaye anazungumza ukweli kuhusiana na swala hilo la uteketezwaji wa moto ambalo of course limechukua taswira mpya, na ukiangalia ulikuwa ni usiku mmoja tu kabla ya Tundu Antipas Lissu kuwasili katika jiji la Arusha. Na hapa straight out nimekuwekea clip uweze kumsikiliza Tundulissu kwa kile ambacho amekizungumza. Ila kikubwa mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Na taarifa hizo zimetolewa na kamanda mkuu wa jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini, ndiye ambaye aliweza kuzungumza hicho ambacho nimekusogezea ndani ya G Media TZ. Na sasa get time kumsikiliza Tundulissu. I'm out.
Nimeyasema yamefanyika katika miaka 5 ya Magufuli, yalifanyika katika miaka 10 ya Mzee Mkapa. Yalifanyika? Niambieni kama yalifanyika katika miaka 10 ya Mwinyi. Yalifanyika katika miaka 24 ya Mwalimu. Sasa huyu ambaye ameyafanya haya anastahili kuongezewa miaka 5 mingine? Niambieni wa Tanzania, anastahili? Angalieni tulivyo na shida leo za kiuchumi. Kila mahali tunalia njaa, kila mahali hakuna pesa, kila mahali watu ni shida, kwa sababu ukitengeneza pesa kidogo wanakunyang'anya, na wananyang'anya kwa mabavu, wanatumia migambo na mapolisi, wanatumia waendesha mashtaka kufungulia watu kesi za uongo, kesi za hujumu uchumi, mara utakatishaji fedha, mradi tu wanataka kunyang'anya hela yako. Wafanyabiashara wetu kila mahali wameumizwa, uchumi umeanguka, biashara hakuna kwa miaka 5 ya Magufuli. Niambieni, mnataka kuendelea na haya tena? Ndio maana tunazungumza, ndio maana ilani yetu inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu. Sawa sawa. Magufuli, Nyerere alikuwa rais miaka 24, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 5 akajenga uwanja wa ndege wenye hadhi ya kimataifa kijijini kwake, shambani kwake, shambani kwake, ili ikifika Christmas au Pasaka aende kwa ndege ya serikali.
Nyerere aliwahi kufanya hayo? Mwinyi alifanya hayo? Mkapa alifanya hayo? Kikwete alifanya hayo? Wao hawakuwa marais? Sasa huyu ambaye anajipendelea kiasi hiki, ambaye anapendelea nyumbani kwao kiasi hiki, na mtu yako mengi tu ya Chato mpaka na hifadhi ya taifa amepeleka kijijini kwao. Huyu ndio anayestahili kuongezewa miaka 5 wa Tanzania? Anastahili? Anasema yeye ni mcha Mungu sana. Ukiona kwenye mikutano yake anavyojifanya mnyenyekevu. Sasa kwa vile ni mnyenyekevu, ni mtu wa dini, atuambie kwa nini mashehe wako gerezani hapa Mbeya? Kwa nini mashehe wa Kiislamu wamefungwa hapa Mbeya? Wamefungwa Arusha zaidi ya 70, wako magerezani kila mahali Dar es Salaam. Kwa nini kama yeye ni mnyenyekevu kwa Mungu, kwa nini anatesa viongozi wa Kiislamu? Kwa nini? Tuambizane ukweli. Tuambieni. Yeye si mcha Mungu? Atuambie basi kwa nini amemnyang'anya Askofu Kakobe passport mpaka leo? Baada ya Askofu Kakobe kusema nchi hii ni ya vyama vingi, Rais Magufuli unakosea, akaambiwa leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako na bibi yako na cha kwako mwenyewe na baba yako. Utadhani yeye mwenyewe ana cheti cha kuzaliwa, hana. Nasema uongo? Yeye anaweza kutoa cheti cha kuzaliwa cha baba yake au cha mama yake? Kwa nini anatesa viongozi wa kidini wakisema tu anaambia leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako? Yeye wakati mwenyewe hana cheti cha kuzaliwa, baba yake hana, mama yake hana. Kwa nini anatesa viongozi wetu wa kidini? Na sio Kakobe tu, askofu Niwemugizi wa jimbo kuu la Ngara Rulenge kanyang'anywa passport kwa sababu kasema rais unakosea ukisema hatuhitaji katiba mpya. Na wanasema Magufuli ni Mkatoliki. Askofu Niwemugizi alikuwa rais wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania, kanyang'anywa passport. Katibu mkuu wa baraza la maaskofu Katoliki Padre Raymond Saba kanyang'anywa passport, anaambiwa athibitishe uraia wake kwa sababu ni mtu wa Kigoma, alete cheti cha babu na babu na babu cha kuzaliwa. Atuambie aliyomfanya Gwajima mpaka akaunga mkono Juhudi. Hamjasikia Gwajima amefungwa, kafunguliwa mashtaka lukuki. Kakobe akaambiwa tutakufilisi na TRA, naye kaunga mkono Juhudi. Huyu ndio wa kuongezewa miaka 5. Mbeya mnasemaje? Nani? Nani? Tuelezane ukweli tu. Nani kati ya wote waliomtangulia aliwahi kunyanyasa viongozi wa kidini namna hii? Nani? Miaka 24 ya Nyerere mlisikia haya? Miaka 10 ya Mwinyi mliyasikia? 10 ya Mkapa mliyasikia? 10 ya Kikwete mliyasikia? Sasa huyu mcha Mungu huyu anastahili miaka 5? Nimesema hastahili siku moja zaidi baada ya tarehe 28 Oktoba. Ameharibu uchumi wetu. Ameharibu uchumi wetu. Ndugu zangu, ni hivi, mnaambiwa hivi, tumenunua ndege kwa hela zetu, au sio? Si amesema tunajenga Stiegler's Gorge kwa hela zetu, au sio? Si ndivyo anavyosema? Tunajenga reli Standard Gauge kwa hela zetu, si ndivyo anavyosema? Sasa kama hiyo ni kweli, kwa nini deni la taifa la nje limeongezeka katika miaka yake 5 mpaka kufikia Shilingi za Tanzania zaidi ya trilioni 40. Wakati Kikwete anaondoka, deni letu la nje lilikuwa shilingi trilioni 20. Limeongezeka mara mbili katika miaka 5 ya Magufuli. Kwa sababu gani? Wakati yote haya tunayoambiwa yanafanywa na hela zetu. Hii deni limetokea wapi? Ndio maana hasemi miradi yake yote ukiuliza ni shilingi ngapi, huwezi ukapata jibu. Ukiambiwa hizo pesa zimetoka wapi, onyesha makaratasi, huwezi ukapata jibu. Mnanipata? Biashara yote imehamia Ikulu. Sasa Ikulu ndio inaamua kila kitu. Akiamua kujenga Chato, Ikulu. Chochote kinachofanyika nchini sasa ni Ikulu. Hakuna kiongozi wetu mwingine yeyote aliyemtangulia ambaye amevuruga utaratibu wetu wa serikali kama alivyofanya Magufuli. Nyie watu wa Mbeya, kuna wafanyakazi hapa, au sio? Wafanyakazi wa serikali na wa binafsi, au sio? Sheria ya Tanzania inasema kila mfanyakazi, awe wa serikali au wa sekta binafsi, ana haki ya kuongezewa mshahara kila mwaka kulingana na ughali wa maisha. Leo hii Rais Magufuli leo akiwa Musoma amesema hivi, hawezi kuongeza mshahara wakati bei za vitu vingine vyote vinaongezeka. Maana yake anataka kuwaaminisha hivi, kwa miaka 5 hajaongeza mishahara ya wafanyakazi ili kuzuia ongezeko la bei. Sasa wananchi wa Mbeya, naombeni mniambie, sukari ya sasa na ya mwaka 2015 bei ni ile ile? Mchele mnaonunua leo na mliokuwa mnanunua miaka 5 iliyopita bei bado ni ile ile?